Sasa wapendwa, niwakaribisheni tutafakari pamoja neno la Mungu kuhusu maisha ya ndoa, na mara nyingi hatupati fursa ya kukumbushana haya mambo. Kwa hiyo inapotokea sisi tusiokuwa na tukio hilo kwa siku, ni fursa kwetu kujikumbusha, maana hao wanaohusishwa na ndoa masikio yao yanakuwa mbali na hapa. Kwa hiyo sisi tujikumbushe, wao watakumbushana wakati wakiangalia filamu yao. Tasoma neno la Mungu kutoka Zaburi ya 128, ambayo kwa kweli nilikuwa na muungano kati ya Injili ya Marko iliyosomwa na kifungu hiki, lakini mwisho wa siku nikajikuta naongozwa kwamba leo tutafakari kifungu hiki. Zaburi ya 128 mstari wa kwanza hadi wa 6, nami nasoma katika Utatu Mtakatifu. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Neno la Mungu. Na uwe asili na msingi wa kuibariki ndoa hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakijitahidi sana mwezi, jitahidi mwaka, wakijitahidi wanaishi kwa kuvumiliana, sio kupendana, kwa kuvumiliana. Lakini mimi wanasema huwezi kumvumilia usiyempenda, lakini huwezi kumpenda unayemvumilia. Yaani ukianza kumvumilia ndio umpende, utoboi. Utoboi. Yaani kwanza unamvumilia alafu umpende, utoboi. Lakini ukimpenda alafu ukamvumilia, unatoboa. Kwa nini nimeanzia hapo? Nimeanzia hapo kwa sababu hawa wana taifa teule la Israeli, haya maneno niliyoyasoma ni ya kwao. Waliyazungumza na